Mtazamaji wa Islaah Islamic TV, kama ambavyo umeweza kusikia tumekamilisha swala ya Ijumaa hapa msikiti wa Gaddafi Dodoma, na tunapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya waumini ambao wamepata nafasi ya kuswali katika msikiti huu Ijumaa ya hii leo. Mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ubuheri.
Alhamdulillah.
Naam, pasina shaka swala imemalizika.
Naam.
Moja ya kitu ambacho nataka tufahamu kutoka kwako na nataka nijue kutoka kwako. Leo tumeswali katika msikiti huu, tumesikia hutuba, tumesikia mawaidha. Nataka nijue nini kutoka kwako umejifunza au umekichukua kutoka Ijumaa ya leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa nafurahi sana kuwepo kwa siku ya leo, jinsi shekhe wa mkoa alivyotoa hotuba yake, kwa sababu sisi wengine kidogo elimu hatujawa na elimu kubwa, lakini kisa alichokitoa kwa kweli mimi kimenigonga roho yangu. Nimefahamu mengi ambayo nilikuwa sijawahi kuyafahamu, kama vile alivyosema Mtume alivyokuwa, yule babu alivyokuwa akimweleza kwamba baadaye atakuja kuwa mtu mkubwa. Kwa kweli inaleta raha sana, inaleta raha na kutupa imani kwamba sisi tuongeze imani katika dini ya Kiislamu, tujifunze mambo mengi ambayo hatuyajui inshallah, wakati bado tuko hai tu, ili na watoto wetu tuachie matunda.
Kwenye hili sasa ukitazama umri wa Mtume, lakini pia kila alichokuwa anaambiwa, unadhani kwa maisha ya leo kwa watoto wetu nini wajifunze hasa?
Hapa cha kujifunza, watoto wetu wawe na nidhamu. Ukilingana na miaka iliyopita, sisi hatukusoma dini, lakini tulikuwa ni watu ambao tunaheshimu watu wazima, tunaheshimu viongozi, tunaheshimu kaka zetu, lakini wa vijana wa sasa wanatakiwa wajirudi, wamejisahau sana. Wao wanaabudu pesa, kupata pesa ndio kitu muhimu sana. Kumbe utu, na unajua unapokuwa unamuogopa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ametueleza ndani ya vitabu, ndani ya Qur'ani kwamba lazima tuwe na nidhamu. Ndo ina maana ni kwamba ndo tutakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukifanya mambo ya hovyo hovyo huwezi kwenda kwa Mwenyezi Mungu.
No, tumemsikia hapa Alhaji Dr. Sulle pia akigusia kuhusiana na ziara yake ya dawa ambayo ameielezea hapa vizuri kabisa hapa. Unadhani nini kifanyike hasa ili kuwafikia watu wengine ambao inawezekana hawako kwenye imani ya dini ya Kiislamu lakini pia hawajafahamu vizuri dini ya haki ni ipi? Nini kifanyike unafikiri?
Kitu cha kufanyika hapa ni sisi Waislamu wenyewe, ni sisi Waislamu wenyewe tujipange, hasa hasa kusoma dini tukaielewa, ndio itakuwa mwongozo wetu sisi kujua kwamba hii dini inataka nini na inazungumza nini. Bila kuielewa Qur'ani vizuri hatutaelewa. Kwa mfano kuelewa Qur'ani yenyewe na suna za Mtume anavyokuwa anatuelekeza aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukifuata hiyo basi tutaweza kuwahamasisha wenzetu ambao wana nia lakini hawana namna ya kuweza kuingia, lakini sisi wenyewe tukisha kujipanga tutawaingiza, wataingia tu inshallah.
Nikushukuru sana.
Aya, inshallah.
Shukran sana. Kila la kheri.
Alhamdulillah. Subhanallah.
Shukran.
Nakutakia kila la kheri na wewe. Mwenyezi Mungu akulipe kwenye hili. Ni jambo zuri sana kwa sababu dini hii ya Mwenyezi Mungu Uislamu ni dini nzuri sana, hasa ukiipenda kwa kweli una enjoy, yani hata watu wana enjoy kwa pesa, pana tuna enjoy sisi kwa kumpenda Mwenyezi Mungu.
Shukran sana. Naam, shukran.
Vipi?
Na mtazamaji, tumemsikia hapa ni miongoni mwa waumini ambao wameswali katika msikiti huu wa Gaddafi hapa Dodoma. Bado tunaendelea kujaribu kuzungumza na waumini wengine ambao nao wameswali katika msikiti huu ili tusikie maoni yao juu ya hotuba ambayo imesomwa hapa, lakini pia mawaidha ambayo yametolewa hapa. Mwalimu, ni samahani kidogo. Asalamu alaykum. Khairi.
Heri.
Waitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Sendaro.
Mohamed Sandao. Naam, Kuna shaka mtazamaji anakutazama hapa kidogo, nataka nisikie maoni yako na mawazo yako juu ya hotuba iliyosomwa hapa na Shekhe wa mkoa wa Dodoma na umuhimu wake katika jamii ya leo. Tunajifunza yaliyopita nyuma, lakini ndio tunatakiwa kuyaishi wakati mwingine pia kutokana na viongozi wetu wa kidini ambao wamepita na waliyafanya. Ni lipi ambalo neno lako hasa kuhusiana na hotuba ya leo?
Mimi neno langu ni kwamba kutokana na hotuba ya leo tuzingatie na kuyatekeleza kwa vitendo mambo ambayo yanazungumzwa, na sisi tuige mfano wa viongozi wetu waliopita kama wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tufuate hivyo hivyo ili kujitahidi kuijenga jamii bora na jamii imara. Na
Umejifunza nini hasa kwenye kisa hiki cha safari ya Isra na Miraji?
Nimejifunza kwamba kumbe maneno yote ambayo tunayafanya sisi yanatokana na safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kwenda huko Isra na Miraji.
Naam. Leo nini unaweza kusema hasa kwa vijana ambao wakati mwingine tunapaswa kujifunza kwa viongozi wetu? Mtume ameonekana akiwa mdogo sana, alikuwa akikaa na watu wazima akimshauri na kumpa baadhi ya mambo ya msingi ambayo waliyaona kwake.
Vijana tunatakiwa tujifunze kufuata mawaidha haya, na huwa tufuate mawaidha kwa watu wazima ili watupe mwongozo, ili tuwe katika mwongozo bora na njia nzuri ambayo mtume wetu anaifuata, na kwa ujumla tumuogope Mwenyezi Mungu kama alivyoagiza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Moja ya kitu ambacho Ijumaa kama hii ya leo watu wengi hukusanyika sehemu moja na kuswali hasa, unaweza kusema nini hasa umuhimu wa kujumuika pamoja na hasa katika msikiti kama huu?
Umuhimu wa kujumuika pamoja ni kwamba kwanza inaonyesha upendo, pili inaonyesha mshikamano wa mwongozo wa dini, na pili unaongoza kwamba hata wakati wa zamani watu walikuwa wanaishi pamoja kama hivi tunavyofanya sisi.
Naam. Nikushukuru sana. Labda una la kusema jambo kuhusiana na umma unakutazama sasa hivi?
Mimi kuhusu kutoa jambo ni kwamba watu tushikamane kwa umoja na kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo anayakataza. Sisi tushike mwongozo na kuyafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu ameagiza, na kuacha mambo ya makundi makundi, na kuacha mambo ya uchochezi, na kuacha mambo ya kwamba kudharauliana. Wote tuwe pamoja kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujua kwamba mwezi hii hasa mwezi wa Rajabu ni miezi mitukufu toka ya zamani. Kwa hivyo tuifuate.
Nikushukuru sana, asante.
Asante, na mimi nashukuru.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru, asante sana.
Naam, asante sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, tumeweza kusikia haya ni maoni kutoka kwa ndugu zetu Waislamu ambao wameswali katika msikiti huu Ijumaa ya hii leo, na bahati nzuri kuna kitu cha msingi sana nilitamani sana kupata nafasi ya kukwambia kwamba uwepo kwetu sisi hapa ni kuendelea kukuletea kile ambacho tumedhamiria hasa, na napata bahati na nafasi nzuri kabisa ya kuzungumza na imamu ambaye leo ameswalisha hapa. Hii inatupa faraja kubwa sana kwa namna moja ama nyingine. Mwalimu, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nadhani tumekamilisha sala ya Ijumaa.
Naam.
Nataka kidogo nifahamu kutoka kwako hasa namna ambavyo tumesikia hapa hutuba, tumesikia mawaidha, lakini pia umuhimu wa dini hii kwa watu wengine ambao wanatufuatilia na kutazama hapa. Umekuwa imamu hii leo hapa, nataka nisikie neno lako hasa, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takia rehema na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nashukuru sana kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tupo hapa ndani ya Masjid Gaddafi, msikiti mkuu huu, na alhamdulillah tumemaliza ibada yetu kwa salama na kwa amani. Na kwanza kabisa tunafahamu wote tumesikiliza khutba kwa uzuri na tumejifunza mambo mengi, lakini kikubwa kabisa tumwombee sana shekhe wetu mkoa, Mwenyezi Mungu azidi kumpa siha ili aweze kuendesha kazi zake hizi za dawa. Tumejifunza mambo mengi sana katika khutba ya shekhe wetu mkoa, alikuwa akizungumza habari nzima za safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Palestina ya Isra, lakini kutoka pale Palestina kuelekea mbinguni. Na matukio mengi aliyoeleza kiasi alichojalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini moja katika vitu ambavyo tumejifunza Au mimi binafsi nimejifunza ni habari nzima ya kazi yake ya dawa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya, lakini akisapotiwa na vipenzi wake wawili, huyu Khadija, mkewe Bi Khadija na ami yake Abu Talib. Kazi kubwa aliyoifanya hawa ya kumsapoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kalimatu tauhidi iweze kuwa juu zaidi. Na ni kweli Mtume alifanya kazi na hawa walimsaidia na kumsapoti Bi Khadija, kama tunavyoelezwa kwenye tarehe, ametoa mali yake kwa sababu ya dini. Na Abu Talib naye alitaidi kwa kadri ya kiasi chake, pamoja ya kwamba tarehe inaeleza hakutamka shahada, lakini alikuwa bega kwa bega na mtoto wa ndugu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea walivyozidi Makureishi kumfanyia vitimbi mbalimbali, ufisadi mbalimbali, lakini Abu Talib alikuwa ni kinga kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kuendesha kalimatu tauhid.
Na tumemsikia hapa Alhaji Dr. Sulle namna ambavyo ameelezea safari ya dawa ambayo ameizungumzia hapa, mipango yake na kadhalika, lakini kisa hiki pia kina mwingiliano. Nafasi ya wahadhiri wengi kwenda kuzungumza na kuutangaza Uislamu katika maeneo mbalimbali umekuwa kidogo na shida wakati mwingine, hususan ya kipato, kwa sababu kuna gharama. Umuhimu wa Uislamu kwenye hili ni upi hasa?
Mimi nadhani kikubwa ni kusapotiana tu kama hutuba ilivyoeleza na darasa ambazo tumejifunza kwenye hutuba, kwa sababu jambo la dini linahitaji mali vile vile kama alivyoeleza Dr. Sulle. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna tulivyoona wakati kuendesha dini yake, wakati wa kuendesha dini ilikuwa moja katika sapota kubwa ilikuwa pia ni mali. Bi Khadija alitolea mali yake kwa sababu ya dini iweze kusogea mbele. Ni hivyo hivyo aliyozungumza Dr. Sulle na hutuba ilivyoeleza, nadhani ndo yale yale, kwa sababu dini pasi ya mali nao kidogo na kidogo, kwa hiyo dini inahitaji mali. Sasa hii kikubwa ni kumsapoti na kuwasapoti wahadhiri wetu hawa wanaofanya kazi kubwa ya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu na Waislamu waweze kujitolea mali yao, mali zao ili jambo la dini liweze kusogea mbele.
Na mwalimu, tumalizie pamoja na tumesikia hotuba, tumesikia mawaidha kidogo hapo kwa Alhaji Dr. Sulle na Sheikh wa mkoa Alhaji Sheikh Mustafa, wameeleza kwa namna moja ama nyingine kwenye hotuba, imefafanua vizuri kabisa. Na kuna Muislamu anakutazama hapa, lakini pia asiyekuwa Muislamu anatazama hapa, umuhimu wa kuswali Ijumaa msikitini na kwa namna moja ama nyingine ina faida gani hasa kwa ufupi?
Naam. Umuhimu wa swala aljuma, nadhani kwanza kabisa ndugu zangu Waislamu, siku hii ya aljuma ni siku tukufu sana, lakini pia ni siku ambayo imebeba mambo mengi matukufu mengi, na mpaka tukaelezwa kwamba katika masiku yote ya wiki nzima aljuma ndio sayyidul ayyam, bwana wa masiku yote, kwa sababu ya kubeba matukufu ambayo yanapatikana ndani ya siku hii tukufu. Lakini pia vile vile moja katika faida kubwa ya aljuma, kuna vipao vingi ambavyo au kuna saa ambazo au kuna saa ambayo ameieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam inayopatikana katika siku ya aljuma. Saa hiyo Mtume ameeleza kwamba iki mwanadamu au mja wa Mungu akiwafikiana wakati anafanya ibada akawafikiana nayo hiyo saa vizuri, huku akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi dua yake inakuwa ni makubuli. Moja katika faida za aljuma, kuna saa inaitwa saatul ijab. Naam.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na kila la kheri.
Amin.
Na mtazamaji, tunakamilisha mazungumzo yetu hapa na Imam ambaye ameswalisha hapa hii leo katika msikiti huu wa Gaddafi hapa Dodoma, na ni miongoni mwa misikiti mikubwa, lakini msikiti maarufu kabisa ukifika katika jiji la Dodoma. Msikiti wa Gaddafi usipofika unahisi kama hujafika Dodoma hivi. Muislamu, nikusihi tu ukaribia hapa nawe siku moja ujionee yaliyoko hapa. Mimi naitwa Ali Ngamba, nyuma ya kamera amekuwepo Jamal Hamza. Tufuate katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na mtandao wa Field, ambao hakika Mara zote tumekuwa tukikuletea taarifa huko ili uwe miongoni mwa watu ambao unapaswa kuzipata taarifa hizi kwa kina zaidi. Endelea kuitazama Islaaha Islaamic TV popote saa 24 siku 7 za wiki. Na nishukuru sana pia kwa udhamini mkubwa kabisa wa Islaaha Islaamic Foundation wenye umiliki wa vituo vya dua vya Islaaha Islamic Dua Center kilichopo Dar es Salaam Ilala Bungoni. Unaweza pia kuwapigia simu kwa mawasiliano ya ziada kwa kupata taarifa kazi zinazofanyika pale, lakini pia huduma ambazo wanazitoa kwa namba za simu ambazo zinapita hapo chini. Asante na endelea kuitazama Islaaha Islaamic TV.